Naam, karibu sana katika chaneli yetu ya Mtila Mswahili TV. Ni chaneli pekee ambayo inakujuza mambo mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Bahati Mtila, ukipenda kuniita mjukuu wa Shaban Robert. Napenda kukujuza mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Leo nimekuandalia maana tano za neno tenga. Watu wengi wanajua tenga ina maana moja au mbili, lakini tenga ina maana nyingi sana. Lakini leo hapa hapa Mtila Mswahili TV nimekuandalia maana tano za neno tenga. Leo nataka nikujuze tenga ina maana nyingi sana. Kwa hiyo zifuatazo ni maana tano za neno la Kiswahili tenga. Maana ya kwanza ya neno tenga ni kutenganisha vitu viwili vilivyoshikana, ni kuweka mbali vitu viwili vilivyoshikana. Mfano, nilitenganisha jembe na mpini. Kwa hiyo hapo unasema kwamba hapo umetenga. Kwa hiyo hiyo ni maana ya kwanza ya neno la Kiswahili tenga. Maana ya pili ya neno la Kiswahili ni kifaa maalum kilichotengenezwa kwa kutumia matundu. Ni kifaa maalum kilichotengenezwa kwa matundu kinachotumika kubebea vitu, mfano vile tungule na vitu vingine, maarufu kama susu. Hivyo basi unaweza kusema mfano wake kwamba babu alibeba tungule kwenye susu au kwenye tenga. Kwa unasema hapo maana ya pili ya neno tenga maana yake ni kifaa kilichotengenezwa kwa matundu kinachotumika kubebea vitu. Maana ya tatu ya neno hili la Kiswahili tenga, tenga ni samaki mkubwa anayeishi baharini, mwenye mwiba mkubwa. Kwa hiyo tenga ni samaki. Kwa hiyo tenga pia ni samaki. Mfano, wavuvi waliweza kumvua tenga mkubwa na kumuuza kwa bei ghali sana. Kwa hiyo hivyo basi hiyo ni maana ya tatu ya neno tenga. Kwa hiyo tenga ni samaki. Ndugu mtazamaji, kama hujui basi tenga pia ni samaki. Kwa hiyo hiyo ni maana ya tatu ya neno tenga. Maana ya nne ya neno hili la Kiswahili tenga, tenga ni mtego unaotumika porini kuweza kutegea wanyama au ndege. Kwa hiyo hiyo ni maana ya nne, ndugu mtazamaji, kwamba tenga ni mtego unaotumika kutegea wanyama au ndege porini. Mfano, Abdulatifu aliweza kumtega ngorombwe kwa kutumia tenga. Kwa hiyo pia tenga ni kifaa kinachotumika kutegea wanyama porini kama vile mtego. Hiyo ni maana ya nne ya neno tenga. Na maana ya tano ya neno tenga ni kuandaa kitu sehemu. Kwa hiyo kutenga ni kuandaa kitu sehemu fulani. Mfano, nilitenga maji ya moto jikoni. Kwa hiyo kuweka maji ya moto jikoni kule ni kutenga. Lakini pia mfano wa pili, nilitenga chakula mesini. Mesini manake kwenye meza, manake nilitenga chakula mezani. Kwa hiyo tenga manake ni kuandaa kitu sehemu fulani. Kwa hiyo niliandaa chakula mezani, kwa hiyo nilitenga chakula mezani. Basi pale hiyo ni maana nyingine ya tano ya neno hili tenga. Basi mimi sina la ziada leo, nilikuwa nimekuandalia maana tano za neno tenga. Basi wiki ijayo nitakuandalia maana tano za neno la Kiswahili linaitwa kibao. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kuweza kupata dondoo mbalimbali zinazohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili.